Hapa tumekuta na tabiban salasa. Utabibu ni kitu kizuri na jamii inahusiwa kupatikana matabibu, na wakati mwingine jamii ya Kiislamu inaweza kuwa ni wajibu itoe watu wasomee uganga. Kwa hiyo ndio daktari yule wa kizungu kusoma skuli huko kafika mpaka vyuoni, au tabibu huu tunaoita kwamba tiba mbadala kwa lugha ya kileo. Hiyo ni vitu ambavyo vinajuzu na vinafaa. Sawa eh? Serikali mbalimbali kwa kuegemea katika shirika la afya duniani WHO, wale madaktari wana kanuni zao na miko yao, yani vigezo na masharti, yupi anafaa kutibia na kutibia kitu gani, wanavyo na wenyewe wanaviheshimu na kuvichunga. Katika nchi yetu daktari kila mwaka lazima akapate kibali, yani kila mwaka arudi apewe kibali, maana anakuwa na kitambulisho chake. Mfano wewe umetibia mwaka huu, kime expire mwezi wa 12, wewe mpaka leo hujaenda kurenew, ukamtibia mtu, wewe unaitwa daktari feki. Unaitwa daktari kimeisha tu, wewe ni daktari feki. Ukishtakiwa kufika mbele ya mahakama huko unaweza ukafungwa. Sasa mambo watu wanayafanya fanya hivi, anamaliza maliza polisi anaisha, lakini sheria zipo, unaweza ukafungwa. Inatakiwa lazima urejee kule kwa wataalamu ambao ni nini ya nchi hii, uka nini upya, kama vile wanafanya vile mawakili au na sheria kila mwaka ama shabadhali. Yote hii ni tahari kuhusu swala zima la afya ya wale wagonjwa, sababu ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele na Allah tabaraka wa taala. Hawa walioweka kuabudia ambao ndio sisi waja wake tunakabiliana na changamoto mbalimbali za maradhi. Kwa Allah akaika dawa na akaika baadhi ya watu kawajalia kuwa ni matabibu. Sasa leo katika jamii yetu hasa sisi Waislamu, sasa imekuja tiba mbadala. Tiba mbadala ipo, vijana wetu wameingia katika tiba hiyo. Sasa wengi katika vijana hawajasomea hiyo tiba, hawajasomea. Siku mbili tu anatumwa tumwa baada ya nini, atwanga twanga hii changana hii mpelekee fulani hivi, na yeye baada ya miezi 6 mwaka naye kafungua duka lake, naye kawa mtaa. Ukienda pale anakuambia ukichanganya mizizi ya mfenesi na mizizi ya mwarobaini dawa tezi dume hiyo, anatupata watu wote. Tumefahamiana eh? Mara sasa hii hatari na ni haramu. Ikiwa mtu kama anajiingiza katika fani hiyo, basi aende akasome. Vyuo si vipo ndani ya nchi na nje ya nchi, enda akasome, aqualify, awe mtaalamu zaidi, ili aje asaidie jamii yake, naye atanufaika katika maisha yake. Lakini sio tu kuungaunga tu, mtu unasikia fulani fulani yuko wapi? Ah, shehe vipi? Fulani yuko tabibu, tabibu kasoma wapi? Mafi hamna. Ah, hii ni haramu. Sasa wewe tibia watu na wengi hawa wanaotibia hawajuai kama watu wao watibia wamepona au hawajapona, sababu magonjwa yenyewe hawarudi. Kishapigwa pale dawa ya shilingi 300,000, ikienda kaenda na hajapona na amia kwa mwingine, kavurugu mechi. Sawa. Sasa uenda katika wagonjwa watibia una asilimia zaidi ya 70 ushaua. Umeua, utaenda kuwajibika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe una elimu. Angalia hawa, huyu mtu mtaalamu, kitendo tu kwamba kile kibali chake kanaambiwa yeye utahudumu kazi hii mpaka mwezi wa 3 au mpaka mwezi wa 4, ikifika mwezi wa 4 tarehe 31 mwisho tarehe 1 lazima uje hapo upatiwe kingine. Akakutwa tarehe 5 anatibia mwezi wa 5, anaambiwa wewe ni feki, sio daktari. Yaani wewe na yule kule yule ambaye hajaenda darasa moja la memkwa wote sawa. Hii ni yani hii ni kuzingatia na kupa kipaumbele afya za wananchi. Sasa Uislamu zaidi ya hapo. Sasa tusichukue hii fursa hii ya kutaka kujineemesha kuharibu afya za watu. Wagonjwa hawezi, ukiwaambia wagonjwa hawa hatuelewi si wagonjwa. Kwa mtu akishawishiwa tuna nini bwana tibia anakula. Sasa tume na mtu anajua mwanadamu anakumbana na matatizo anakuwa hivyo. Lakini sasa kabla ya kufikia kuwatahadharisha shababa na vijana wetu, twabani ni fani mifununi sawa, na zina hizo dawa zinatibia, sio basi zinatibia wazi, na.
Zipo miaka mingi na miaka mingi inavyoenda mbele na kuja zingine kwa zamani hazijulikani, lakini wale watu walioshika hilo wakasome, mfahamiana, wasifanye tu hivi hivi. Hiyo njia yako isikupelekee ukafanya jambo bila kusoma. Ukimharibu mtu fa anta dhaminun, unadaiwa fi dunya wal akhirah. Utasahau, lakini kitabu utakikuta kule yauma tubila sarair. Bwana wewe ulitibia huyu, ulimtibia huyu figo ikafeli, ulimtibia huyu ukamvunja nguvu za kiume, ulimtibia huyu mimba yake ikatoka. Unakutana daftari lako sasa kule, siri zote zinawekwa wazi, ujue hilo. Hapa duniani za kwa hujakamatwa wala utafutwi na hivi na polisi, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lipo. Sasa shabab, jihimizeni kusoma, someni sana na zaidi ukipata posti ya kwenda mbali huko Machina, Maindia, katika India katika madawa ya tiba mbadala, ma Malaysia huko, Marekani ya Kusini huko, madawa mengi na watu wanasomesha sana. Pata fursa hizo na kusome, tuje kusaidia watu, saidia watu wa jamii yako. Na huo ndo maana, hiyo ndio maana ya usomi. Msomi ni mtu ambaye anasaidia kusaidia ye mwenyewe kwanza, kisha na kusaidia jamii yake. Ni jambo jema kabisa, lakini sio tu kuzugazuga tu. Jumaa kaenda kununua Kariakoo, kapeleka huko, kapeleka huko, maana na yeye kwa daktari. Ukiwaambia hivi hawa vijana wetu wanalalamika. Haya mara nyingi nasema nikikumbuka, tukipita katika maudhui nasema wanalalamika, sikia wanalalamika, na salamu mimi nazipata. Na sababu yao kulalamika kwa sababu inaonekana eti naenda kupiga bomu katika vitega uchumi vyao. Simeona maneno haya, hebu sema haya maneno hawawezi wakayatengua, ni maneno qayyim. Sasa nimekwambia usome, sasa kusoma kubaya. Wewe ukimkuta mtu anakuambia usome, yani ukimkataa unataka mtu gani? Kasome ili utunufaishe. Tumefahamia na wewe utanufaika. Hakika kasome. Kama bwana, madhara yake utaua watu, utaumiza watu. Ittaqullah. Sasa wanaona shehe bwana anagusa. Sasa unajua migogoro yetu mingine humo ni kwa sababu tunagusa vioski vya watu, vitega uchumi vya watu. Kuna mtu mmoja na mapicha picha yake, tumeona mapicha picha yake, anataka kuja mwaka jana alipokuja Imamu wa Madina Sheikh Abdallah, Allah yahfadhu, akataka kuja kuchukua mapicha pale. Nikafuatwa mimi, bwana Sheikh, nikamwambia hatuwataki hao waje, hatuwataki wasije. Oh, sijui kaambia hawa vijana kwanza, sisi msomo huo msomo si hatuna. Mimi hapa ndio hapa mudiri, sina msimamo wala sitaki hayo mambo. Cha pili tena, mbona yule shekhe kaja nao? Wale waliokuja na shekhe katoka nao Saudi Arabia kaja nao, sisi watu tutawaacha, sio kwake hatuwagusi. Lakini huyo hao wanaandika kazi nini, comment zao si content zao wanazoziandika, wanatushambulia, alafu aje tena msikitini kwetu. Yeye msikitini aje kuswali tu, sababu msikitini wa Allah aswali. Hata kama ananishambulia mimi ananitukana, kwa haina shida, sababu sio msikiti wake. Lakini kufanya kitu kingine hamna. Mwaka huu alipokuja Imamu wa Maka, nasikia kaandika kwa kuna shehe fulani huyo alinizuia mimi, angalia hii shehe yenyewe ndo mimi hapa. Lakini sasa haya asli nini? Asikumbe wao wanapopiga picha zile sio wanazituma katika mitandao, katika vile nini vinaitwa hivi TV online. The TV online sio kuna wale tuna viewers tunaangalia. Ukipata viewers katika YouTube inakuwaje? Kuna pesa mshamwezi sasa, eh? Kuna kiwango cha wale watu wanaangalia, wakifika wanapata pesa na kutumia wale jamaa. Kwa hiyo mimi nimeminya katika dambwe lake, sawa, kitega uchumi. Sababu ukichukua ile umemwamaka ukairusha hivi, watu watakuwa wanaangalia, wangapi wataangalia? Ukiangalia mwezi ukifika unavuta. Ndio hao watu wa TV online. Sasa ambia mtu kama huyo tunafanya nini? Tunampuuza. Lakini zile khuzabalati zake kazifanya zinapigwa radi kama kawaida, kwa sababu isitumike misikiti kwa ajili ya kumnufaisha mtu fulani na kadha.
Kinatumika katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wazi? Sasa hii shida kwamba hatupigi vita vioski vyenu kwa sababu ya kuwachukia au msipate pesa, la, kwa kuwaonea huruma mnayoyafanya ni mambo ya haramu, na kusema hakuna kwa isipokuwa sisi ndugu zetu tuambie. Lakini utakapokuwa umesoma, una utaalamu, umesomea, kwa maana umesoma ukafanya shughuli hizo, kheri wal baraka. Na wangapi wanafaidika kupitia kwa watu kama hao waliosomea mambo ya hizo tiba mbadala, wanafaidika. Sote sisi tunafaidika. Na wewe usiende kwa mtu asikuletee dawa mtu asiyesomea, sawa, asikuletee dawa kana mimi leo kesho kutwa nimekuwa nauza dawa zangu hapa, natangaza, na shehe wako hapa natangaza, bwana, dawa za nini za kutia heshima ndani ya nyumba, usije kununua. Ambie hapo hamna heshima hapo, shehe unatuongopea. Umesoma wapi? Ama mimi kama sisi tulivyo, nikiamua kutakasas katika vitabu vile vya tibi, niseme bwana, sasa naamua mwezi mmoja na visoma vyo na, lakini sio kusoma, sio huko kwa mimi nikachukua vitabu vingi na kwa sababu vimeandikwa Kiswahili au Kiarabu, nikawa najua changanya hiyo mdalasini mbili hapo. Nikasomeshwe. Kuna wataalamu wenyewe ambao wanasomesha, ndio maana kusoma. Ingekuwa hivyo wazungu wasingesoma vitabu vimeandikwa Kiingereza, Waarabu wasingesoma mambo ya, kwa sababu vitabu vimeandikwa Kiarabu. Kwa maana natakiwa uende shule ukasomeshwe na wale wataalamu wa mambo ya fani hiyo husika. Wal hadithu bakia, maneno ni mengi, tuishie hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.